Je, ni sahihi kutumia mafuta ya upako ama maji ya upako ama vitambaa vya upako? Sasa watu wengi sana huwa wanakuwa na mashaka na hivi vifaa vinapokuwa vinatumika. Wanadhani kuwa ni vifaa ambavyo havifai kutumika, na kuna wengine wanahisi kuwa ni vifaa ambavyo vinafaa kutumika. Wengine wanaona kwamba ni shida na wengine wanaona kuwa sio shida. Lakini ukija kuangalia vizuri katika Biblia, kuna sehemu tofauti tofauti vilikuwa vinatumika vitu vingine kwa ajili ya upako. Ndio maana utakuta Elisha alipoona yale maji yanazaa mapooza, maji ya mji fulani unazaa mapooza, Elisha akasema nileteni sufuria, chombo kipya, leteni na chumvi. Akachukua akaweka, alafu kaenda kamwaga pale kwenye maji na yale maji yakapona. Angalia, anatumia vifaa lakini vinakuja kuleta uponyaji. Sasa vinavyoleta uponyaji sio vile vifaa, bali vinavyoleta uponyaji ni imani. Kwa hiyo imani ndiyo inayomponya mtu. Sasa kutumia hivyo vifaa, kutumia maji, kutumia mafuta, kutumia vitambaa sio kosa. Naomba tusikilizane, sio kosa. Kwa kama wewe unaona hauna nguvu za Mungu, acha kupiga kelele. Nenda kajenge mahusiano yako karibu na Mungu, ujue Mungu anataka ufanye nini na ufanye kitu gani. Kila mmoja ampewe ufunuo wake. Kutumia mafuta sio dhambi, kutumia vitambaa sio dhambi, kutumia chochote kile sio dhambi. Ila makosa ni haya: kusababisha watu wa Mungu waache kumwabudu Mungu, waanze kumwabudu mtumishi. Hilo ndio kosa. Ndio mahali ambapo inabidi tupige kelele. Sio kupiga kelele wasitumie vifaa, ila tupige kelele kuona watu wanamwacha kumwabudu Mungu, wanaanza kuabudu kitu kingine ama wanaanza kuabudu vitu vingine. Kwa leo ni hayo. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Thank you sana na Mungu akubariki.